Kuendeleza maudhui ya ukahaba katika riwaya ya Nguu za Jadi. Ujambo mtazamaji wa Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bikerubo. Leo tunataka tuangalie fasihi simulizi katika fasihi teule ambayo ni riwaya ya Nguu za Jadi ambayo imeandikwa na Clara Momanyi. Na swali la leo ni nani alihusika kuendeleza maudhui ya ukahaba katika riwaya ya Nguu za Jadi? Kabla hatujaweza kushughulikia swali hili, ni vizuri tuweze kufahamu maudhui ni nini. Maudhui ni kini au mawazo au maelezo ambayo yameshughulikiwa katika kazi ya fasihi. Na ukahaba ni nini? Ukahaba ni ile hali ya kufanya kazi, inaweza kuwa ni kazi kweli wengine huita kazi, kufanya ngono ili kupata pesa. Wengine huweza kuita umalaya, wengine huita ukware, uzinzi na kadhalika. Hivyo tukiangalia katika maudhui ya ukahaba, tunaona yanaendelezwa sana na mwanamke anaitwa Sihaba ambaye ana jumba linaloitwa Red Beads Lodging RBL, ambapo anachukua wasichana ili waende kufanya kazi hiyo ya ukahaba ili walipwe, apate kiasi chake, wazazi wao wapate kiasi kingine. Hivyo ni ukahaba, na hili nadhani linatokana na umaskini. Ikiwa mtu si mchochole, sidhani kama anaweza fanya kazi hii, lakini kwa sababu unapata kwamba mtu anahitaji kujikimu na labda hakuna kazi ama tu ni mzembe, anaamua kutumia njia hii ambayo anaona ni rahisi ya ukahaba ili aweze kupata pesa. Mhusika mwingine ambaye namuona anapenda ngono, kwa sababu hiyo ndio nilipata maana nyingine ya ukahaba, kule kupenda kufanya ngono. Tunampata mhusika anayeitwa Sagilu. Huyu hata tunamuona kwamba anawanyemelea wanawake wengine, na ndiposa hata wanaume katika jamii yao hawampendi. Ana bibi bado anataka kumchukua Mangwasha, ana uhusiano na Sihaba. Yaani hivi kwamba hata amepoteza ule utu wake pale ambapo anaamua kumchukua Chei ambaye alikuwa ni mkaza mwana mtarajiwa wa mwanake ambaye alikuwa anaitwa Mashauri. Mtu mwingine ambaye anaendeleza maudhui ya ukahaba ni Ngoswe, mwanawe Nanzia. Huyu tunamuona alikuwa anamiliki majumba ya starehe na anasa, na kule hata angeweza kuwabadilisha wanawake. Hata katika mazungumzo baina yake na wenzake tunaona kwamba alikuwa anaona akimueleza Mashauri, sasa unasikia vibaya, wanawake ni kwamba ujibadilishe. Hivyo tunaona Ngoswe pia akiendeleza maudhui hayo. Mwingine ni Nanzia. Kwa muda mwingi tunamuona hakuweza kufanikiwa mtoto kwa wakiwa na mmewe ambaye ni Mtemi Lesulia. Mwanzo tunamuona akifanya ngono na aliyekuwa ni mzungu ama ilikuwa Mhindi, kisha akapata mtoto akaenda wakazama majini. Hatujapewa taarifa zaidi. Baadaye tunakuja kufahamu kwamba hata Ngoswe hakuwa mwanawe Lesulia bali alikuwa ni mwanawe Sagilu, na hili linaleta kasheshe kwa sababu tunajiuliza, je, huu ni ungwana kweli? Haya ndio yalikuwa maudhui ya ukahaba katika riwaya ya Nguu za Jadi. Unaweza kuungana nami hapo chini ili tuweze kusemezana. Tuma maoni yako. Unaweza kuwataja watu wengine ambao unaona waliweza kuendeleza maudhui ya ukahaba katika riwaya hii nzuri sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri.